Karibu tena katika mwendelezo wa lile tukio la wale wachawi ambao wametishia kidogo kwa siku zilizopita. Na sasa hivi tuko na mamake na Salama, anataka kuweza kuwazungumzia. Kubwa kuliko ni kumzungumzia mamake na Khadija ambaye kidogo design kama alidisappear hivi, lakini sasa hivi ameonekana. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Poa.
Okay, mamake na Salama bwana, tunataka kuzungumzia kuhusiana na swala la mama yake na Khadija. Ameonekana sasa hivi mtaani. Nini maoni yako kuhusiana naye?
Ameonekana kwa mujibu kwamba amerudi kwa ile vibe la mwanae kwanza. Mwanae si unajua alienda kule akakuta ile misukule imechemka hatari. Inazunguka tu. Kwa hiyo afanyeje? Inabidi amuite mkula misukule lirudi. Ina maana yule bibi alikuwa amezuiliwa kule kwa wakubwa wao. Kurudi angekuwa amerudi muda. Ila kule kwa wakubwa walimzuia kwa sababu huko Hadija anamwagika. Hadija anajizalilisha. Hadija anatrendisha kazi ya mama yake. Baadaye angekuwa hata mama yake anauza vitenge basi aseme anamtrendisha wateja wanaongezeka. Kumbe mama yake mwenyewe mchawi. Asa anamtrendishia uchawi wa mama yake kama vile kumweka mama yake, kumwanika, kumweka hadharani jamii nzima imuelewe. Ndio watu walishamuelewa na akakiri ameacha. Ina maana kama misukule haijatoka nani, ina maana yule hajaacha.
Yes.
Huko alienda alifungiwa lakini bado ameenda kuongezwa tena na nguvu. Ina maana amerudi na spidi ya 4G. Kwa hiyo wale wote waliomkera na kumboa kaeni tayari.
Yes.
Mama Hadija kadondoka. Yuko live.
Oh.
Na amerudi anataka kufanya marekebisho kwa vile vipengele vyote. Najua kabisa Mama Hasani utakuwa ushaelewa.
Unadhani ataanza na nani akifika?
Mimi naona alomfanya azalilike Mama Hasani. Na hisi yeye ndo ataanza naye. Japo ni kula kubwa mwenzie, wote wako vizuri, ila kuna kuzidiana maana wewe anakuja kidesign mpya sasa.
Yeah. Kwamba kuna kuzidiana na kuja kwa design mpya.
Yule kazidiana naye na anakuja kivingine. Kazi wanaye.
Haya mambo bwana. Yaani ni mambo ambayo hayaishi katika maeneo yenu haya. Na vipi we kama msemaji mkuu wa eneo lenu, yule mama amesharudi, huogopi labda?
Kwa kweli anajuaga mimi simuogopi. Na kwa unafiki leo nilipita hadi asubuhi hapo kwake nikamsalimia kinafiki. Upo uonekani mambo yenyewe biashara. Akawa ananijibu ana sita sita, akawa utajijua mwenyewe, mimi ndio nishakusalimia, kama ungeanza kuniroga ungeanza na mimi.
Imeisha hiyo. Okay, sawa. Na mara baada ya kuweza kumjibu hivyo, umesalimia, unatuambia ukaondoka zako maskani hiyo. Vipi sasa, hujasikia tetesi nyingine nyingine labda huku nyuma kwamba kuna kitu kingine amekuja nacho nini hivyo?
Kuja nacho ndo hizo nguvu. Kaja na maana anakuja kufuga misukule yake vizuri. Na misukule ambayo imepelea anaona atairudishia kuijazilizia. Jamani kaeni tayari. Mama Hadija yupo.
Okay.
Ulijijua tu unabaya naye, jua kabisa kwenye kundi la msukule umeongezeka.
Umeongezeka. Okay, kabla ya kutuambia kama yupo, ngoja tukwambie bwana. Mamake na Salama bwana. Wewe unatuambia mbea, si wenyewe tumezidi viwango vya umbea. Sisi tushamuona, tushafika kwake na tumezungumza naye. Kubwa kuliko anasikitika kuhusiana na mwanae Hadija kuweza kuanika siri za uchawi wao. Umesikia hivyo?
Mimi asubuhi nilipita na umbea wangu hapo kwake, nikamuona, nikamsalimia kinafiki.
Yes.
Na maana unafiki unahusika. Nikamsalimia kinafiki.
Umemdeshi tu.
Za asubuhi. Si unajua ile kama anakusolola.
Okay, vipi kuhusiana na mwanae Hadija kuweza kusambaza maneno kadha kadha, yale maneno ya uchawi, siri zao ambazo zilikuwepo mwanzo, vipi? Unadhani labda kunaweza kukawa kuna mgombano kati yao wawili au kutakuwa na nini hapo?
Kwa mgombano kama mzazi anabudi kumsamehe kwa sababu yule ni mtoto afu ambaye hajielewi. Kama unajielewa huwezi kumwanika mama yako. Huwezi kuweka mambo ya mama yako hadharani kama anavyofanya yeye. Anakosea tena anakosea sana. Ile sio sheria na sio haki wala haipendezi.
Yes. Aha.
Anaikwaza jamii pamoja na familia. Kwa nini anamtrendishia mama yake vitu vyote hivi? Na wewe pia ulikuwa kwenye hicho chama. Na anakwambia mpaka leo bado ana nguvu. Unachomfanyia mwenzio hivyo vipi? Na maana Hadija ni mbaya. Na Hadija ni mbaya na Hadija ni kanafiki nafiki. Nadhani kama unakumbuka nilikuwa nasema kaka katoto kana chembe chembe za unafiki. Na ndio maana kalivyo akionekana kajulikana kama ni katoto au kajitu kazima.
Sasa wewe unajuaje kama yeye hapendi hicho atakachokifanyiwa?
Angekuwa hapendi basi hata zile nguvu na yeye zingekuwa zimemuondoa kabisa. Ila bado anazo na uchawi anafanya vizuri, hata yeye anajichaua.
Okay, unasema kwamba anachokifanya mamake na noti mamake mwanaye Hadija ni kibaya na anachokifanya mamake na Hadija ni kizuri. Unajuaje kama anachokifanya mamake na Hadija ni kizuri wakati mamake na Hadija mwenyewe alimuingiza yule mtoto katika imani ya kimizimu bila yeye kujua? Huoni kama ubaya aliuanza mamake?
Ubaya hakuanza mama.
Mm.
Kuna mawili, kunaweza kumuingiza mwanao kwenye makubaliano kama hayo.
Mm.
Ikawa kwamba wewe ulipata tabu kupata ule mtoto.
Mm.
Ndio katika kunywa kunywa midawa yako mwisho mtoto anakutana na masharti, mtoto anakuwa wa mizimu.
Mm.
Lakini kama alimamua tu kumbandikiza pasipo kupitia tatizo lolote, pale ndo tunaweza tukasema hata yeye pia mbaya.
Mm. Mm. Mbaya. Aha. Kwa hiyo ni kama analipa tu kile alichofanyiwa huyu Hadija.
Ah, ndo hivyo. Ufikiri itakuwaje sasa hapo? Ila mama naye kuna vipengele anakosea kwa sababu anajitamba amerudi na spidi mpya na nguvu mpya.
Mm.
Na kati wewe unasema mwanao anakutrendishia vitu vya nani vya kijinga.
Mm. Mm.
Ulitakiwa wewe uje na ule ule utakatifu ulioondoka nao.
Mm.
Kwa sababu mwanao kashakuanika. Wewe utakiwa uje na staili nyingine ya utakatifu. Lakini wewe tena umeenda kuja kuyabananga kwamba wewe umekuja na nguvu mpya.
Utakatifu.
Wewe bibi we. Kaa kwa kutulia. Sasa hivi wachao wamenoga huko. Kuna mama France.
Okay. Eh. Yaani wameongezeka saizi ni vyama tu juu ya vyama.
Watu wanazidi kuingia tu kwenye machimbo.
Okay, kwa hii spidi ambayo anaenda nayo mamake na Hadija this time, unadhani kwamba inaweza ikaleta athari kubwa zaidi kiasi hicho mtaani?
Hatujajua, na kama tulivyosema waliokuwa na ubaya naye wakae makini.
Mm.
Kwa watu wengine hawezi kukurupuka tu kumfanyia mtu ubaya from nowhere na haja kukosea baba.
Na unatuambia kwamba amekuja na anaendelea na mishemishe zake za kufuga misukule. Bila shaka kuna siku misukule ilitolewa hapa na mimi nilikuwa moja kati ya mashuhuda ambao walishuhudia na kuchukua lile tukio live. Haikuisha ndani ile misukule.
Kisha kwa sababu hata Hadija alisema ameiona na ameikuta inazagazaga kwamba haijala.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana ipo.
Kwa ina maana mpaka sasa hizi bado ipo, anakuja kuendeleza tu kuifuga.
Ina maana akija ndo maana mwenyewe si ndo kashakuja mwenye misukule yake. Yeye ndo anaendeleza sasa pale.
Sasa kaka Hadija kenyewe kalishindwa kweli kufugafuga vitu vya mama hapo.
Yule si mgaigai, si kuelewesha kwamba Hadija mgaigai.
Sitaki nataka.
Yaani mnafiki.
Na vipi saizi mara baada ya kuweza kusarenda amerudi katika kundi lako, kundi la mamake na Latifa au katika kundi gani?
Yuko tu ana heng heng mpaka saizi hata hajulikani yuko wapi. Kwamba yeye timu nani hajulikani.
Haeleweki kwa kwenda.
Haeleweki, yupo kama cha Jacob.
Kokote na chaji hiyo. Jacob hiyo, betri la Nokia, betri la Samsung, betri lolote na chaji.
Yaani kila kitu.
Okay, sawa. Na una jambo gani hapa la mwisho ambalo ungetamani pengine uweze kulizungumzia kuhusiana na mambo hayo ambayo yameendelea kutokea kwa mamake na Hadija pamoja na Hadija mwenyewe?
Mimi ninachomshauri Hadija, huyo ni mama yako na mzazi akosei, usimrekebishe mzazi kama vile ndio wewe umemzaa.
Mm. Mm. Mm.
Kuwa makini, huyo ni mzazi wako.
Kwamba huyo ni mama yake, asimrekebishe kama vile amemzaa. Hata anapokosea asimrekebishe pia. Mbona kama mnaniacha njia panda?
Kuna vitu anavyokosea ni vya kuongea tu ki in deep kama wanafamilia, sio lazima uvitrendishe.
Mm. Kwa hiyo aongee shalo wakati kunatakiwa kuongea deep.
Yaani anataka kwa nini aweke wazi?
Mm.
Na wakati bado hujakaa na mama ukamwambia bwana mama, mimi nimeamua hivi na hivi na hivi, naamua kuweka mambo haya hivi.
Mm.
Angemshauriana na mama yake kwanza, sio asikurupuke tu.
Si anatubu sasa, katika kutubu ni lazima uweke mambo yote wazi.
Sio kutubu huko kwa kulendenda mpaka ya mwenzio, angeweka ya kwake, ya mwenzio angeacha.
Ya kwake ndio ya mama yake.
Asifanye hivyo, anakosea.
Okay, hebu mwambie neno moja Hadija kabla tujaweza kumaliza kipindi chetu kwa siku ya leo.
Ushauri wangu ndio huo.
Mm.
Kuwa makini, yule ni mzazi wako.
Mm. Okay. Basi Hadija, kuwa makini, yule ndo mzazi wako. Huo ndo ushauri wa mama yake na Salama. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, bonyeza button nyekundu hapo chini uweze kusubscribe. Baada ya hapo, turn on notification upate taarifa zote zinazorushwa kutoka katika chaneli hii. See you the next time.